Maisha yanakuwa magumu kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Na uzuri wa salatu ala nabi, hauna zile, unalala mtu huko nyuma, hauna zile sharti zile za istighfari. Sharti za istighfari inafuta dhambi, lakini kwa sharti. Sharti zake tatu kwa nne zile tatu tunazitaja kila siku. Ya kwanza kujingoa, ya pili kutorudia, tatu kujuta. Hiyo ikiwa baina ya wewe na nani? Na Allah. Ikiwa baina ya wewe na mtu mwingine inabidi kimoja. Kipi hicho? Kujitakasa naye yule mtu. Kwanza ukamwambia bwana, mimi nilikuibia, nisamehe, au mrudishie kitu chake. Hivi vitu vinne. Ukikosea kimoja tu katika hivi dhambi unakwenda nayo. Ujingoe. Kujingoa maana yake ile dhambi usiifanye, uazimie kutorudi kwamba nimefanya kwa bahati mbaya, sitorudia tena. Na tatu, unajuta. Basi bana Mungu, sio unafurahia hiyo. Kama ndio umeacha kuswali, urudishe kuswali, ujute kutoswali na uazimie kutoacha tena kufanyaje, na kadhalika, kufunga na zaka na nini na nini na nini na nini. Sawa. Lakini kama umemkosea mwanadamu, umemuibia kwa mfano, umemtukana, umemsengenya, umemchukulia mkewe, umemfitinisha akafukuzwa kazi, umemroga, ulimuua, si umeelewa? Lazima upate na takaso. Kama ulimuibia, umrudishie ulichomuibia, kisha ambie nisamehe. Ukikamilisha ndio unaambia Mungu nisamehe, tena kwa sharti yeye akusamehe. Akikataa kukusamehe yule, na Mungu akusamehe. Shauri yako. Ndio maana kuna watu wanaitwa muflis. Ataduruna manil muflis, mnamjua muflis ni nani? Mtu aliofilisika. Wakasema almuflisu fina man la mata'u lahu wala dirham, ni yule ambaye hana hela hana chochote. Akamwambia huyo sio muflis. Muflis ni yule mtu ambaye atakuja siku ya kiyama akafanya ibada zote, ameswali, amefunga, ametoa zaka, amehiji, ameingia darasani, amesaidia mayatima na maskini. Anakuja hivyo siku ya kiyama kakolea kabisa yeye na pepo. Lakini bahati mbaya amekuja, huyu kamwibia, huyu kamdhulumu, huyu kamtukana, huyu kamuua, kamwagia damu yake, huyu kamfukuzisha kazini. Tunakwenda katika mahakama ya Mungu. Bwana, umekuja na vitu hivi. Sawa sawa. Unajua kinachotokea hapo? Kila mmoja anapewa haki yake. Na hiyo haki inatolewa katika nini? Katika vitu vyake. Sawa? Vitu vyake ni nini vya akhera? Thawabu. Ala, wewe ulimtukana, ngoa thawabu 150 mpe huyo. Inapungua. Wewe ulimchukulia nini wake za au alisoma misafu 26, basi mbakishie 6 tu, 20 yote mpe huyo. Aha. Ulifanyaje? Mimi chukua swala zake mpe huyo. Zinakwenda mpaka zile ibada zako zifaje? Zimeisha kwa kulipwa watu uliowafanya vibaya hapa duniani. Unabaki huna kitu na watu bado wanaku. Unajua unachofanya vipi? Madhambi ya wale sasa unapewa wewe. Huyu hapa nazo zina zake kama 250 hivi, mpe huyo. Sawa? Huyu Hamza ulibiwa eh? Hebu tizame, swala zake zimeisha. Hebu toa ule wizi wako. Mwezi uliiba pia zamani. Mpe huyo. Kwa hiyo unabadilisha sasa. Kheri zinakwenda kule, dhunubi zinakuja kwa sababu ya istighfari ile ambayo lazima umwambie uliomuibia, nimekuibia nisamehe, nilikudhulumu nisamehe. Sawa? Lakini huko katika swala la nabii sasa uzuri wake wewe unafutiwa dhambi bila ya shuruti zile. Umeelewa vizuri? Zinanyooka. Ndio inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi. Ndio maana wajanja wakajificha katika salatu ala nabi, tena kwa idadi au kwa hesabu kubwa kabisa. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunal. Kwa maana hiyo anaswaliwa Mtume. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatika. Umeona? Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala ajma'in adada khalqika, kwa idadi ya viumbe vyako wote, wa ridha nafsika, na kwa uzito wa radhi yako, wa midada na kwa wino wa maneno yako. Wino wa maneno ya Mungu makopo mangapi? Kasema kule katika Qur'ani, katika Kafi, anamalizaje? Walau kana albahru midadan likalimati rabbi la nafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi.
Anasema hata ingekuwa bahari ndo wino wa kuandika maneno ya Mungu, bahari zote duniani zingekauka na maneno ya Mungu yanaendelea. Sasa unaambia wewe mswalie Mungu, wewe mswalie mtume kwa idadi ya wino wa maneno yako ambayo yanamaliza bahari zote. Unakwenda kule safi mutahhar. Tumswalie Mtume Muhammad. Ndio tunatazama kila mmoja ana tasbihi yake. Unafikiri anasema nini? Maneno yao mawili tu. Subhanallah bihamdihi subhanallah alazim Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli ta. Subhanallah bihamdihi twa. Twa. Mambo yanakuwa sahlan musahal.